Amekula vitu vya mtu na akakutamkia maneno ili yale maneno yabatilishwe, rudisha vitu vyake, basi imeisha. Kwa sababu gani? Yale maneno yake sasa yatakosa uhalali, kwa sababu kitabu cha Yeremia 32 mstari 27 Biblia inasema hivi, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Usije ukadhani Mungu ni wa walokole tu. Mungu pia ni wa kina Asmani, Mungu pia ni wa kina John Lisu, Mungu pia ni wa kina Mahamud na Mbaruku. Yaani ni Mungu wao pia, na anawapenda kama anavyokupenda wewe. So sio kasema kwa sababu wewe ni uokoka unaweza ukawafanyia watu anyhow. No, Mungu ni mwenye haki, anawanyeshea mvua wenye haki na waovu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Rudisha vitu vya watu, lipa madeni ya watu. Kama huwezi kulipa, waambie Bwana, na mpango huu wa kulipa, hali yangu mbaya, kila mwezi nitakupa 100,000, kila mwaka nitakupa 20,000. Sema, utakuwa umequench yale maneno kwa